Yanga imesafiri kuelekea pale mkoani Singida ambako sasa itaenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Singida United ambayo iko dhaifu ile hali kwenye msimamo wa ligi kuu sasa hivi ikiwa na alama chache kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza, lakini pia wana kumbukumbu ama wamekwenda wakiwa na kumbukumbu baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Azam FC katika mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa siku ya Jumamosi, huku mashabiki wengi wa Young Africans kama ambavyo wanafahamu wameanza tayari kupigia kelele uongozi wa timu hiyo na kuzungumza baadhi ya vitu tofauti tofauti ikiwemo kusema kwamba kocha hawafai na mengine mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kocha Lucky. Na Yanga ambayo ilipokea kipigo cha pili mfululizo baada ya kufungwa na Azam katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na bao pekee la mchezo huo lililofungwa katika dakika ya 26 ya mchezo baada ya kipa wa Yanga Farouk Shikalo kupangua kona iliyopigwa na Bruce Kangwa na mpira kuangukia miguuni mwa Ali Mtoni Sonso na kujifunga ama alijifunga katika mchezo huo. Mchezo huo sasa ambao ulikuwa umepigwa huku mvua ikiendelea kunyesha ulishuhudiwa dakika 76 Yanga ambao walipata pengo baada ya Ali Mtoni Sonso ambaye alikula umeme ama alipewa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu ya makusudi beki wa Azam, anamzungumzia Nicholas Wadada, na mwamuzi wa mchezo huo aliamua kuweza kumpa kadi nyekundu na kumtoa nje ya uwanja na kuifanya Young Africans kucheza ikiwa pungufu mpaka dakika 90 za mchezo huo. Azam FC ni kama walikuwa wanalipa kisasi, kwani msimu uliopita walikubali kichapo cha mabao 2-1, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Azam Complex na baadaye kufungwa tena bao 1-0 katika mchezo wa marudiano kwenye uwanja wa Uhuru. Huu ulikuwa ni mchezo wa pili ambako Yanga imefungwa baada ya kupoteza wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar mbele ya kocha mpya, mzungumzia Lucky Eymael ambaye ametajwa kuwa na wakati mgumu sasa hivi kikosini Young Africans baada ya matokeo hayo mabovu ambayo ameweza kuyapata ambayo yamepatikana kwenye michezo kadhaa ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Maoni ama watu wengi wamekuwa na kila la kuzungumza baada ya kocha huyo kuanza vibaya, akiwemo kocha mchezaji wa zamani wa Simba Jamhuri Kiwel Julio ambaye ameibuka na kusema kuwa kocha mpya wa Yanga ambaye wanaye sasa hivi Lucky Eymael anaweza akaipeleka Yanga pabaya zaidi baada ya kuipa timu hiyo mafanikio. Julio ameeleza kuwa Yanga ni kama wamekurupuka kuweza kumleta kocha Eymael kutokana na timu hiyo ambayo ilikuwa imeshaanza kurejea kwenye morali kama zamani, na kuzungumza kwamba alishangazwa na namna Yanga ambavyo wameamua kufanya maamuzi ya haraka kuweza kutafuta kocha mwingine badala ya kumwachia Boniface Mkwasa majukumu ya kuendelea na kazi walau mpaka mwisho wa msimu huu. Julio anasema kwamba Yanga ni kama wameuziwa mbuzi kwenye gunia na anaamini Eymael si sahihi ndani ya timu hiyo, na ameeleza kwamba hilo limechagizwa na kupoteza mechi zake mbili za mwanzo sambamba na kauli ya ubaguzi aliyoisema baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC. Julio anasema kwamba hawa Yanga anaweza kusema ni kama wameuziwa mbuzi kwenye gunia, hauwezi kumleta kocha mwingine wakati timu imeshaanza kuonyesha mwanga mzuri. Katika kipindi kama hiki walipaswa kuweza kumwachia Mkwasa timu aende nayo walau mpaka mwisho mwa msimu huu. Kwa hiyo ni kama wameuziwa mbuzi kwenye gunia baada ya kuweza kumleta kocha huyo mpya, namzungumzia Lucky Eymael ambaye ameanza vibaya mitaa ya Jangwani pale na Mazungumzo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ama watu tofauti tofauti kwa namna ambavyo wamekuwa wakizungumza, wengi wanaonyesha kuunga mkono kwamba Charles Boniface Mkwasa Master angeendelea kusalia kuweza kukiinoa kikosi hicho ama kuendelea kuiongoza Young Africans mpaka mwishoni mwa msimu huu ambako ungekuwa unamalizika. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa maoni ya wengi ama watu wengi walikuwa wakishauri kuhusiana na hilo. Na kocha Luc Eymael ambaye ameingia tu kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na tayari ameshaanza kukabiliwa na vitu mbalimbali ikiwemo kesi ambayo imetajwa kwamba ni kauli ya ubaguzi kama yeye ambavyo alidai, na amefikishwa katika kamati ya saa 72 kwa ajili ya kuweza kujadili swala hilo ama kwa ajili ya yeye kuweza kujadiliwa na pengine akapatiwa adhabu kali ambayo itachukuliwa dhidi yake ama kwa kile ambacho aliweza kukisema kwamba ni ubaguzi wa rangi. Huku shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania likikanusha na kuweka wazi kwamba Tanzania haijawahi kuwa ya hivyo na wala haitegemewi kuwa ya hivyo. Miongoni mwa watu ambao wameonekana pia kuweza kulipigia kelele swala hilo na kusema kwamba Yanga kwa kumleta kocha Luc Eymael pia wamekosea. Naona ni kama kocha aliyefukuzwa Young Africans, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera, kwa baadhi ya vitendo ambavyo alikuwa akivifanya wakati yupo na kikosi hicho cha Jangwani. Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambaye pia amemzungumzia kocha Luc Eymael kwa kile ambacho alikizungumza mara baada ya mchezo dhidi ya Azam FC na kuonyesha kama kutokufurahishwa na baadhi ya vitu ambavyo viliweza kufanyika kwenye mchezo huo. Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao huu ni moja kwa moja kwenda kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani kwa maana ya TFF, lakini pia ujumbe huu ni moja kwa moja kwenda kwa kocha Luc Eymael pamoja na uongozi mzima wa Young Africans. Ameandika, TFF mnalea sana hawa watu. Huyu kaja na matokeo yake kutoka kwao. Kaongopewa, timu tulionayo ni nzuri, lakini kila akiingia wanaume wanamanua. Tanzania haijawahi kumbagua mzungu kiasi, yeye mweupe. Na ni hizi ni tuhuma nzito sana kwa nchi, halafu linafoka kabisa. Mlimwacha Zahera kila siku alifungwa akaongea shiti, leo kaja mwingine mambo abajana. Ameendelea kuandika Haji, anasema kwamba chukueni hatua, nchi inachafuliwa. Hivi unategemea nini timu inayosajili wachezaji wapya kila uchwao? Mbona makocha wa timu nyingine wakifungwa wanakubali, ila wa hili timu tu? Ameuliza, alafu akaendelea kusema kwamba wakishinda wanajua, ila wakifungwa wanaonewa. UDJ na soka ni vitu tofauti. White Zahera. Alafu akawa mention Tanzania Football Federation, naizungumzia TFF. Huu ni ujumbe ambao Haji ameuandika kwenda kwa TFF, lakini pia kwenda kwa Young Africans pamoja na kocha Luc Eymael ambaye alisikika akilalamika kuhusiana na yeye kuweza kubaguliwa. Hiki ni sehemu ya kile ambacho Lucky alisikika akilalamika ama akizungumza kwamba ameonewa na amefanyiwa ubaguzi wa rangi kwa sababu yeye ni mweupe. Halafu kuna baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuyaandika, lakini Lucky hivi ndivyo ambavyo alisikika akilalama.
The knee. I want again to complain about the officiating. Yes, my players react. But first of all, there is a tackling on him. And this tackling just in front of the linesman say nothing. My players react, red card. Then the referee come to me, he show me the yellow card. I want to give him the hand. He said, I don't want your hand. So what are you here? Because I'm white? You have a problem with white people? It's very bad. So me, when I will go in Belgium, I will say, Tanzania.
They are racist. I want to shake their hands. They don't want to shake their hand. I don't want your hand. What is that? I'm very upset. It's racism, pure racism. We are in 2020. You want that in Belgium we can black people? You want that in France we kill black people? Is that integration?
Haya, hivyo ndivyo ambavyo Luki kwa maana ya kocha mpya wa Young Africans baada ya mchezo, na yapo baadhi sasa ya maoni watu tofauti tofauti ambao wameweza kuyaandika. Mmoja ameandika hapa anasema kwamba apewe Panado apunguze maumivu. Mwingine anasema kwamba ati nani, kumbe ni DJ anasema kwamba anayetuchafulia soka letu, mwambieni huyu sio kocha, aende tu akasababishe mangoma ya kina Konde Boy. Haya, mwingine amesema kwamba umechelewa sana kaka, TFF wenzako wamesha kwisha kumhukumu kabla ya kesi, mnachofanya ni sawa na kupiga bomu. Haya, mwingine anasema kwamba ni mi naona Yanga lakini sijawahi kuona kocha mropokaji kama huyo, analeta ubaguzi wa rangi, kitu ambacho tulikisahau Tanzania. TFF wajue kutoka South Africa, huyo kule ubaguzi wa rangi kawaida, asituletee hapa. Mwingine anasema kwamba Yanga wanatamani wamfukuze kocha, sema ndo vile hawajui. Haya, ametania hapa. Wa mwisho kwa sasa anasema kwamba akaangazie kwenye ndondo Tanzania hatujawahi kuwa wabaguzi, wamekuja hapa makocha kibao wa kizungu, hatujawahi kumbagua mtu. Hayo ni baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, ambaye alijaribu kuweza kumzungumzia kocha mpya Luc Eymael, na ni kwa mara ya kwanza nimeona Haji ameanza sasa kuweza kumzungumzia kocha huyu mpya ambaye ametoa mitaa ya Twiga na Jangwani pale. Sasa nakuachia pia wakati uweze kuandika maoni yako kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu ya soka ya Young Africans, na hivi wanaenda tena kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Singida United wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita mbele ya Azam FC. Tutarajie kipi ama ni kipi ambacho watakifanya kuweza kuhakikisha kwamba sasa mashabiki wanawaelewa, kwa sababu baadhi ya mashabiki wameanza kupunguza imani na kikosi hicho na kusema kwamba wao wanahitaji matokeo, hakuna kingine ambacho wanakihitaji kutoka huko ama kutoka kwa uongozi kwa ujumla pamoja na kocha mkuu wa Young Africans, huku wengine wakisema kwamba Yanga wameuziwa mbuzi kwenye gunia na huyu si kocha bali angeendelea kubakia Charles Boniface Mkwasa. Ni maneno ambayo ameyazungumza pia mchezaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, mzungumzia Jamhuri Kihwelo Julio, ambaye alisikika akinukuliwa ama amekaririwa akizungumza kuhusiana na jambo hilo na rekodi mbaya ambazo ameanza nazo kocha Luc Eymael. Asante kwa kuendelea kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikwambie kwamba taarifa hizi zitaendelea kukufikia kwa mwendelezo kadri ambavyo zinatufikia, basi tutahakikisha pia na wewe tunakufahamisha ili uweze kufahamu ni yapi ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Jiunge pia kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine pia yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu mengi zaidi. Nikutakie wakati mwema.